Mtazamaji wa Mpenja TV, hiko ni kikosi cha klabu ya Simba. Tazama kwa namna ambavyo wamewasili katika uwanja huu wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tayari kabisa kwa safari kuelekea kule mkoani Mbeya ambapo atacheza dhidi ya Tanzania Prisons. Dejan Georgijevic amekuwa ni miongoni mwa wachezaji wa awali kabisa kuweza kushuka katika basi hilo, mmoja ya wachezaji ambao wamekuwa kivutio kweli kweli kwa upande wa Simba. Kocha msaidizi Suleiman Matola akishuka akiwa anasikiliza mziki. Pep Guardiola, Pep mnene wa Bongo, hatari sana. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Clatous Chota Chama pamoja na Onyango, mmoja wa wachezaji ambao hawajaonekana muda mrefu sana ndani ya kikosi, na kocha Juma Mgunda amezungumza tayari, amekwisha kuanza mazoezi. Ameambatana na Erasto Edward Nyoni, Shomari Kapombe pia. Kocha Juma Mgunda ameeleza kuwa tayari ameshaanza mazoezi. Pape Ousmane Sakho ni miongoni pia mwa wachezaji ambao wanaenda kukiunda kikosi hichi wanachokwenda kucheza na klabu ile ya Tanzania Prisons. Hapo timu nzima imekamilika hapa kwa ajili ya kwenda kucheza na Tanzania Prisons. Aishi Salum Manula, Tanzania 1 huyo, taratibu kabisa akielekea katika kukaguliwa, hatimaye safari ianze kuelekea kule mkoani Mbeya ambako watakwenda kucheza mchezo wa ligi dhidi ya Tanzania Prisons. Simba mpaka sasa haijapoteza mchezo wowote wa ligi kuu, ikishinda michezo miwili ikitoa sare. Naam, huyo ni miongoni mwa mabeki bora kwa msimu uliopita Henock Inonga Baka, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameunganika na kikosi cha Simba hiki kuelekea. Ndiyo mtazamaji wa Mpenja TV, hili ambalo unaliona hapo nyuma ni basi la timu ya Simba Sports Club ambao limeleta wachezaji katika uwanja huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere kwa ajili ya kuanza safari kuelekea kule mkoani Mbeya ambapo wataenda kucheza dhidi ya Tanzania Prisons. Klabu ya Simba imewasili hapa majira haya ya saa 10 tayari kabisa kwa safari, ambapo wataondoka majira ya saa 12 na kule Mbeya watawasili majira yale ya saa 3 na dakika 45 za jioni. Mimi ni Latifa kutoka Mpenja TV, nilikuwa na Gervas John kuhakikisha tunakuletea mfululizo wa haya matokeo. Na nikukumbushe pia Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na udhamini wa K4S Security. Hawa ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Nao pia NMB Tanzania wanakupa habari nzuri za NMB Marathon ambayo itafanyika tarehe 24 Septemba katika viwanja vile vya Leaders Kinondoni. Namna ya kujisajili, tembelea kurasa rasmi ya NMB Tanzania kwenye bio pale juu, gusa kuna link itakupeleka moja kwa moja katika nafasi ya kujisajili na NMB Marathon. Fedha zote ambazo zitapatikana zitapelekwa katika hospitali ile CCBRT kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye fistula. Tulikuja hapa Simba kwa ajili ya kuongea na tulikuja hapa katika uwanja huu wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuzungumza na Simba kuelekea kule mkoani Mbeya. Wakazi wa Mbeya kaeni tayari na kuzingatia timu ya Mpenja TV tayari pia iko Mbeya pale kwa ajili ya kuhakikisha na kuletea mfululizo wa matokeo. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Gervas John.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.